Baada ya Kagere kukosa penalty, yamezuka maneno mengi sana. Unaweza kuwaambia nini Watanzania, kwa sababu kukosa penalty naamini si jambo ambalo mchezaji labda amelipanga au la, ni jambo ambalo huwa linatokea, ni football. Unaweza kuwaambia nini?
Nasikia Kennedy pia kakosa, sio?
Yes, Saido kukosa.
Ambaye Kennedy pia, kwa sababu hapa nasaba ni kwamba Kagere alikuwa mchezaji wa Simba. Lakini yes, lakini Kennedy alikuwa mchezaji wa Singida pia,
Saido pia
Ni kweli.
si ndio? So kwangu mimi I don't take it like that. Nachokiona ni kwamba inawezekana Kagere ukiangalia ile video ni kama alikuwa anatamani kupiga mpira kushoto kwa goalkeeper, lakini akaupigia karibia kwenye kisigino ukaenda goalkeeper sehemu aliyolala. Sasa mimi sijui intention ya Kagere kwa sababu sikuingia moyoni kwake, lakini what I know ni kwamba penalty mtu wowote anaweza akakosa penalty. Anakosaje? Anaweza kukosa kwa namna yoyote. Unaweza kupiga shoot mpira ukaenda nje, unaweza kupiga shoot ukababua, unaweza ukataka kuchagua sehemu ukapoteza mpira nje, au kama vile ukampasia goalkeeper. Nimewahi kuona mara kibao watu wakikosa penalty katika aina tofauti tofauti. Mimi kwa kuwa kwangu mchezaji nimewahi kukosa penalty katika mashindano pia. So yani najaribu kuona nafasi aliyokuwa nao Kagere itamtesa, kwa sababu ndio Tanzania tulivyo, watazungumza kwamba ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji wa Simba, na nimeshaona mitandaoni familia and so and so and so and so, lakini to me sidhani kama Kagere aliweka kwamba nakwenda kukosa penalty kwa ajili Simba ifaidike. Kwani yeye analipwa nini na Simba sasa hivi? Anachukua mshahara wake tena dola akiwa Singida. So sidhani na wala si support watu wanaoamini kwamba Kagere kakosa penalty kwa makusudi. No, I don't take it like that.
Inakwenda kuwa fainali ya namna gani Simba dhidi ya Mlandege? Mlandege akiwa ni bingwa mtetezi wa michuano hii.
Hakujawahi kuwa mechi rahisi kati ya Simba na timu yoyote ya Zanzibar. Nafikiri Jamhuri walifunga goli 5 na Young Africa kwenye group stage, sio? Lakini kwenye nusu finali you have seen it. Kwa sababu ni mechi ya maamuzi, Simba walistruggle kupata walau ile goli moja. So mimi naamini kwamba inakwenda kuwa mechi ngumu, ngumu sana, na sioni kama Simba wanaenda kwenda kupata urahisi wowote. Simba waliwafunga Singida mabao mawili kwenye group stage, lakini leo nusu finali ilikuwa ngumu. Kwa hiyo bado naamini kwamba utakuwa ni mchezo mzuri na wanataka kuweka rekodi Mlandege kurudia back to back, lakini Simba pia wenyewe wanatamani kikombe, kwa sababu nani anajua, inawezekana kinaweza kikawa ndio kikombe ambacho wanaweza kukipata msimu huu, kwa sababu hawana uhakika, hawajamaliza ligi, lakini je, wana uhakika kuchukua ligi? Hakuna anayejua. Ligi inaweza kwenda kwa timu yoyote vile, lakini hiki ndio kikombe ambacho tayari kiko mlangoni, kwa watahitaji kuweka nguvu, lakini sio rahisi kukipata.
Shukrani sana.